Vipi ndugu mfuatiliaji video zetu wa MTZ Tech. Leo tutakuletea umuhimu wa Gmail na ufanyaji wa kazi na simu yako. Ujue Gmail vizuri. Fuatilia video yetu mwanzo mpaka mwisho ili upate faida zaidi. Leo tumekuletea ni Gmail. Gmail ni kampuni ya Google ambayo iko chini ya Google na Google ndio mmiliki wa Gmail. Sasa leo tutakuonyesha jinsi ya umuhimu wa Gmail. Gmail inakusaidia mambo mengi kama kuhifadhi picha kwenye mtandao au video au file. Isipotije kidogo kidogo chikata upande chini na photo, ukiingia unaweza kuhifadhi picha. Picha hizi pia tutakuleta video yake nyingine siku nyingine ili kufahamu jinsi ya kuhifadhi picha na mafaili mengine na huo mtandao wa Gmail. Yuko juu ya Gmail yenyewe na chat message kama vile kwenye nini nyingine unaweza kuhifadhi message kama hivyo, au kama kampuni yenyewe inakurushia message au kuchat na mtu au kurushiana kama vile unachat kwenye WhatsApp kupitia hiyo account ya Gmail. Ina mambo mengi sana ya account ya Gmail. Hiyo account inatakiwa kuhifadhi, utafute sehemu unaweza kuiandika pahali au kuhifadhi kichwani ili isikupotee. Sasa leo tutakuonyesha jinsi ya kuhifadhi namba ya simu katika akaunti yako ya Gmail. Fuatilia video yetu mwanzo mpaka mwisho ili upate faida zaidi. Usisahau kulike na kusubscribe. Haya, hapo utabonyeza la upande wa kushoto kwenye vidoti vitatu, pana vidoti hapo chini hivyo kwa vitatu upande wa kushoto utavibonyeza. Ukishabonyeza hivyo vitakuleta mpaka kwenye hiyo akaunti hapo. Alafu hapo utachagua hiyo akaunti hiyo, utachagua Gmail hapo juu, uta next. Alafu utachagua mtandao unaotaka kama ni Zantel au kama line mbili utachagua, utafuta next. Ukisha next hapo utakuja vibox hapo juu utatia right. Ile namba za simu zote itakuwa tayari umezitia right. Alafu utabonyeza right ya chini kwa matara umesha kina sasa kwa data, na lazima uwe na MB ili kuhamisha namba. Namba zako zote itakuwa tayari umezihamisha katika akaunti yako ya Gmail. Na vile vile akaunti ya Gmail inakuwezesha hata simu za siku hizi na hizi lock, ukireboot mtu kareboot bila kupata zile pattern kazisahau, lazima ikudai akaunti ya Gmail. Kama umesahau itabidi hapo utaanza kupata shida na kumpa mtu pesa ili aitie file mengine au iflashiwe. Ili usumbufu kutokea, hifadhi akaunti kwa Gmail vizuri. Hata kama imetokea simu yako mtu kareboot, unaweza kuweka sawa simu yako kwa kutia kurejesha ile akaunti kwa Gmail. Na vile vile hata tukio bahati mbaya hada simu imeibiwa, mtu kaiba, unaweza kairudisha simu kupita kwa Gmail kama bado haja restore. Unapata kujua simu yako iko kwa simu gani na nani kaichukua. Unaweza kupata data zote hizo, na tofautisha jinsi ya kuiset simu, kurudisha account, kurudisha simu yako kwa account ya Gmail, kusaidia katika kurudisha simu yako. Fuatilia video zetu nyingine, fuatilia video nyingine zinazofuata. Karibu tena katika MTZ Tech.